Could the operations of WorldCoin in Kenya have been part of a bigger research that goes beyond the scanning of the iris and the exchange for cryptocurrency? Could Kenyans have been used as guinea pigs?
Kenya, they came in a very sly manner, of course, as a research institution and all that. Now they began to escalate in a very gradual and suspicious. In fact, this thing blew up when we saw the queues.
Kama wewe ni mwizi ya ng'ombe, mambo ni matatu: uhame Kenya, uende jela, ama usafiri uende mbinguni. Hakuna maneno mengine. Wafisadi wote maneno yao ni tatu. Number 1, wahame Kenya. Number 2, waende jela. Number 3, wasafiri waende mbinguni. Hakuna maneno mengine. Mimi nimewaambia hao wakora wote, wezi wote, matapeli, nimesema hawa watu mambo yao ni tatu, si ndio? Either wahame Kenya, ama waende jela, ama waende mbinguni. Hakuna dawa ingine.
Those utterances associated with a person occupying the office that he occupies is actually a threat to national security.
It's unfortunate to hear from a head of state because that borders what we call the despotic statements, basically dictatorial statements.
Wameniandika, wamejaza maneno kwa magazeti, sijui Law Society wamesema nini, sijui watu ya Azimio wamesema nini. Wacha nirudie ndio wasikie vizuri. Wale wanaiba pesa ya wananchi, wameangusha kampuni ya Mumias, wameenda wakaangusha kampuni ya Nzoia, wahame Kenya. Wahame ama wasihame?
Is Mr. President, lance this boil before you too get consumed by the lawlessness that you saw in your predecessor and in the previous administration.
Hatuna budi kuketi kwenye meza kuu ya uongozi wa taifa hili la Kenya. Hatuna budi.
Mulembe. Muli balamu. Muli mwoyo. Musangalile.
Tuna support the bottom up economic transformation agenda kwa sababu inatilia mkazo sana sana mambo ya ugatuzi na pale mwananchi pale chini.
This is where we belong. This is where we belong. Don't feel uncomfortable around power.
The government is ours. The government is ours.
Naturally, we belong to this high table of national leadership.
Hata mimi ukiniona hapa, mimi ndio mkubwa ya senators bwana, huko Nairobi.
Ile kitu tu tumekosa is to put our politics in order. Kuweka siasa yetu pamoja.
Tukihesabu kaunti zetu, muhesabu pia Nairobi. Sijui kama tuko pamoja. Nairobi, first of all, kuna Waluhya wengi hata kuliko Vihiga.
Let us have the unity of Western Region. Mtakuwa na umoja. Mtaungana chini ya hao viongozi wenu wawili.
Are you with him? Are you with him? Are you with him?
Sasa mimi pia nataka kuambia nyinyi wananchi wa Western na Kenya mzima, mjifunze kukula mchele so that wakati mahindi bei inapanda juu tunakula mchele, hatutabeba sufuria kwa kichwa.
Where the nights are gay and the sun shines daily on the mountain top.
Sasa tumeambia tuongee.
Si mbaya, waendelee kuzungumza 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 kuzungumza.
Nothing will come out of these cold talks.
Wakenya hawataogopa kuitisha haki yao.
Neno yao ni tatu. Number 1, wahame Kenya. Number 2, waende jela. Number 3, wasafiri waende mbinguni. Hakuna maneno mengine.
Tumewapatia hao siku chache tu, wakileta nyokonyoko, wakileta nyokonyoko.
Former Prime Minister, what is the purpose of elections? Elections are won and lost.
Wacha Kimani Ichung'wah ongee na Kalonzo, na huyo kaa kando, Ruto kae kando, Raila kae kando.
Nothing will come out of those talks. It's a waste of time. I am telling you as Deputy President of the Republic of Kenya.
The first agenda should be actually to terminate the talks. Tunasema sasa tuachane na hii mazungumzo.
We reaffirm our commitment to Complete this process within the set timelines.
You never know. You could end up with a reconstitution of the panel itself. You never know. Everything is on the table.
We have also resolved that we shall be extending invitations to stakeholders and members of the public to present their memoranda to the committee.
I support the 10-member committee. I'm most happy that this report will be brought to this parliament because I was afraid that there might be some handshakes in the corner of the streets.
There's nothing better, Mr. Speaker, than giving an ear to the person that holds a contrary view to whatever positions that you hold, Mr. Speaker.
Dialogue only comes, Mr. Speaker, when there is a problem, and those who also don't know, it is through those dialogues that we have a new constitution.
Somebody is defeated, I think they should accept defeat. And this shenanigans of high cost of living, IEBC, we've been seeing this every year, year in and year out. What solutions are leaders bringing as far as cost of living is concerned?
Tumewapatia wale jamaa wa siku 30 kuongea. Baada ya siku 30 kama jamaa bado wamekaa ngumu, tutatoa amri nyingine.
All right, that is the Soapbox of